Nini kifanyike katika kilimo? Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Bashe, la kwanza, Bashe amekuwa mzungumzaji wa wakulima wakubwa, anasahau wakulima wadogo. Chadema tutawasemea wakulima wadogo, kwa Kiingereza wanaitwa peasant. Tunataka tuwaokoe. Mnalima sana, mnateseka, hampati chochote, madalali ndio wanapata chochote. Sisi tunabadilisha mfumo wa kuwasemea. Tunataka kubadilisha mfumo, badala ya kuuza mazao tunataka mpandishe viwango vya mazao, msiuze mazao ili mpate mapato ya kutosha katika kilimo chenu. Na mwisho, ukisoma historia, mwaka 1953 vijana wawili waliarrest force of gravity. Ukirusha kitu kizito lazima kidondoke, lakini wao waliarrest force of gravity, madege yanapanda juu, yanaruka. Kanda ya Nyasa miaka 16 iliyopita ni miongoni, imekuwa ikitoa 73% ya mahindi. Yaani katika magunia 100 yanayopatikana Tanzania, magunia 73 ya mahindi yanatoka kanda ya Nyasa, mengine 7 ndio ugawanye mikoa yote. Kwa hiyo mikoa yetu hii mitano ndio kapu la chakula la kuilisha Tanzania. Na miaka 16 iliyopita Tanzania ni miongoni mwa nchi 25 ambazo zinazalisha mahindi kwa wingi duniani. Lakini cha ajabu, mkulima wa Tanzania mdogo mdogo ameendelea kuwa na shida, ameendelea kuwa na tabu. Moja, serikali ya Chama cha Mapinduzi swala la kilimo imelifanya la kisiasa, na mipango yote wanayofanya ya kilimo ni kwa ajili ya kutafuta kura, sio kumwendeleza mwananchi aende juu. Ndugu zangu, ukiangalia wastani, kwa sababu ardhi ya Tanzania sasa hivi imechoka, wastani wa matumizi ya mbolea kwa Tanzania, ukichukua wakulima wote wakubwa na wadogo, ni kilo 12 kwa eka moja, hatuwezi kupata mazao. Ukienda Malawi ni kilo 39, ukienda Kenya ni kilo karibu 40, lakini Zambia ni kilo 89. Maana yake wanatumia mbolea kwa wingi. Maana yangu nini? Kuwa na ardhi ni jambo lingine, lakini kuitumia hiyo ardhi ni jambo jingine. Wamezungumza wenzangu hapa, inahitaji brain, inahitaji fikra. Mheshimiwa yeye amezungumza kilomita 60 tu kutoka Ziwa Tanganyika tunahitaji maji, na Bob Marley anasema ni mjinga.